Hapa nilipo nazungumza na mmoja kati ya members wa East Coast ambaye ulikuwa ni mmoja unashirikiana vizuri sana na GK, na imani unamjua vizuri mama yake na GK.
Ya mama namfahamu vizuri, katulea, ndo mama yetu.
Sasa hivi tumempoteza mama yetu mpendwa kabisa kabisa. Unaweza kumwelezea vipi marehemu mama GK? Alikuwa ni mtu aina gani?
Kifupi naweza nikasema tu huwezi ukakompea na wazazi wengine. Yeye amekuwa mvumilivu, amekuwa anaweza kuishi na watoto wa watu wengine, kwa maana East Coast tulikuwa wengi sana, wengine wanaimba, wengine wanafanya mavazi, wanatengeneza, wengine yani kampuni fulani hivi kubwa sana. Kwa kuna muunganiko wa vijana kutoka kwa wazazi tofauti tofauti, wengi tunakutania hapa. Kwa hiyo nikawa namuona ni mzazi wa aina tofauti sana. Tushazoea wale wazazi wengine anakuambia sitaki kuona wauni, sitaki kuona makelele kelele ya muziki. Yeye mwenzetu kashika dini, lakini akawa angalii sisi tunafanya nini. Bwana, kwa kuwa ni maisha yenu, mradi tu vurugu, makelele, ulevi usio na sababu, hakuwa anapendelea, lakini ni mtu mmoja katulea vizuri kifupi.
Katika members wa East Coast nakumbuka mlikuwa pamoja na Mheshimiwa Mwana FA lakini pia AY. Sasa hivi tunaona kila mtu anafanya mitikasi yake. Je, nataka kujua bado mnashirikiana kama mwanzo au ndo mnapigiana tu kukiwa kuna matatizo?
Okay, swali zuri. Ni kweli toka zamani kila mtu alikuwa anafanya yeye kama yeye, hatukuwa tunafanya hivyo pamoja, lakini tulikuwa kama kampuni kama ambavyo sasa hivi tupo. Kwa hiyo bado zile kazi fulani, safari utafanya kazi na fulani fulani, naomba nifanye kazi na fulani fulani, nafanya kazi na fulani, bado tunapeana hizo chance. Japo mimi hapa katikati nilipumzika kidogo mziki, kuacha kichwa changu kipoe kwanza, lakini naamini hizo option bado zipo. Yeah.
Poleni sana na msiba. Hakika marehemu alikuwa ni mtu wa namna yake, na kama unavyojua sasa hivi kifo ni kitu ambacho hakitabiriki, muda wowote mtu anaweza kafariki na nini. Unawashauri nini watu, nini wakifanye kwenye dunia kabla ya uhai wao kuondoka?
Hiyo iko wazi. Kuna wengine wanapenda tu kuwa waovu duniani, hawajui kama kuna kesho yetu, lakini wanaotambua kesho yetu wanapenda kufanya mema leo hii ili kesho yale mema yako yakulipe. Mfano unauona hapa, mema yake ndio amefanya hata unaona watu wengi hivi na bado ni siku ya kazi. Ina maana mpaka itakapofika mida watu wametoka makazini, utazidi kuona watu wengi zaidi wanakuja kwa mwalimu. Mwalimu ameishi na watu wengi vizuri. Kwa hiyo fanya mema leo mapema kabla hujafikia wakati kama huu. Kwa maana naamini mwalimu angeishi na watu vibaya, watu wametoka mbali, kutoka mikoani, watu wametoka nchi tofauti, nchi jirani, wamekuja kwa ajili yake, kwa heshima yake mwalimu. Kwa hiyo tufanye mema leo hii, atulinde kesho.